Mtazamaji, karibu katika makala inayoangazia kilimo cha zao la mwani. Kukuletea makala hii, mimi ni Kazwika Juma. Mwani ni zao linalolimwa baharini, ambapo katika jiji la Tanga zao hili linatajwa kulimwa kwa wingi. Gladys Manyika ni afisa uvuvi katika jiji la Tanga,
Huu ndio mwani mnaosikia watu wakisema mwani, mwani, mwani. Mwani ndio huu hapa. Na mwani ni mmea ambao unalimwa baharini huu. Unaweza ukawa unajiotea wenyewe kiasili na pia unaweza ukalimwa baharini. Kwa upande wa sisi Tanga huku tunalima huku baharini. Na huu mmea huu unapatikana baharini na pia tofauti na mimea mingine ni kwamba huu hauna mizizi.
na hii ni historia ya zao hili jijini Tanga.
Kwa upande wa halmashauri ya jiji, huu mmea ulikuwa ukilimwa tangu zamani na waliokuwa wenyeji wa wilaya hii ya Tanga mjini. Lakini kwa mwaka 2021 halmashauri ya jiji iliunda vikundi vya vijana na wanawake, vikundi 10 ambavyo vilikuwa vina vijana 10 katika kila kikundi. Kwa hiyo jumla tulikuwa tuna vikundi wakulima wa mwani ambao ni vijana 100 kwenye mradi wa Tanga Yetu uliofadhiliwa na taasisi ya Botna. Walipewa mafunzo wakaanza kulima mwani kwa mwambao huu katika kata hizi za halmashauri ya jiji la Tanga, katika baadhi ya kata. Baada ya mwaka huu 2021 uhamasishaji ukaendelea na watu wakazidi kuongezeka kulima mwani, wengi wakaendelea kujiunga kwenye kilimo cha mwani, na kwa sasa hivi tuna vikundi takriban 37 na ambavyo vina wanachama 498. Lakini mbali na hapo, hao wote wanatoka katika kata hizi 10 ambazo zipo katika mwambao wa bahari ya Hindi, halmashauri ya jiji la Tanga.
Wakulima wa zao hili akiwemo Mwanamweni Ali Mbaruku ambaye pia ni mwenyekiti wa kikundi cha wakulima wa mwani mtaa wa Kwanjekanyota, anabainisha aina ya hali ya hewa inayostahili kwa zao hilo pamoja na upandwaji wake.
Hali ya hewa ya baridi, hauhitaji joto. Ukiwa na joto kali, mwani haukui, unaharibika, unaoza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo ipo. Kwanza kabla ya kuupanda, watakiwa utafute eneo ambalo ni sahihi kwa ukuaji wa mwani. Na sehemu ambazo ni sahihi, kwanza uende kutafuta sehemu ikiwa maji yametoka, ndio unajua hii ni sehemu sahihi ya kupanda mwani na hii sio sahihi. Sehemu ya sahihi yatakiwa kwanza iwe na miamba midogo midogo, yani iwe na mawe mawe, iwe na matumbawe yale ya mazalia ya samaki, kuwe na fuma, majongo bahari, eneo ambalo linakuwa lina hivyo viumbe vinapenda, basi mwani pia eneo hilo unastawi, ambalo eneo halikaukiwi na maji moja kwa moja. Ni eneo zuri ambalo linastawi mwani. Na namna ya kupanda mwani, kuna namna zaidi ya mbili. Kuna wanaopanda kwa ukishafungwa kwenye kamba unafungwa kigongo na kigongo, kuna wanaofunga kamba na kamba, na kuna wanaofunga vimawe. Ni namna tofauti kulingana na kila mmoja anachoona kwake ni rahisi.
Gladys anasema jiji la Tanga lina zaidi ya wakulima 600, ambapo halmashauri ya jiji hilo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama vile shirika la kimataifa la maendeleo UNDP kupitia chuo cha mipango Mwanza, Foundation Botnar kupitia mradi wa Tanga Yetu pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi limekuwa likiwawezesha wakulima hao kwa kuwapa mafunzo pamoja na vitendea kazi ili kuongeza uzalishaji na thamani ya zao hilo.
Lakini kiujumla halmashauri ya jiji tuna wakulima zaidi ya 600. Baadhi bado hawajajiunga kwenye vikundi. Kwa hiyo kitengo cha uvuvi cha halmashauri ya jiji la Tanga kwa kushirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii tunaendelea kutoa uhamasishaji ili wengi waendelee kujiunga kwenye vikundi kwa hao waliobaki, hao wachache. Na tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa mwani kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali kwa ajili ya kutoa mafunzo. Na kiukweli tunashukuru sana taasisi mbalimbali na ofisi nyingine za serikali ikiwemo Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao wamekuwa hawajatuacha nyuma. Wamekuwa pamoja na sisi wakitoa ufadhili mbalimbali, mafunzo. Tukianza na hii taasisi ya Botna ambayo ilitoa mafunzo kwa vikundi hivi 10 vya vijana. Baadaye tukaja tukapata ufadhili wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao walitoa mafunzo ya kuongeza thamani zao la mwani.
Walitoa mafunzo ya kutengeneza lotion au mafuta ya kujipaka, walitoa mafunzo ya kutengeneza singo za mwani na mafunzo ya kutengeneza ya mafuta ya nywele ya mwani. Na pia wakatoa vifaa au vitendea kazi vya kilimo cha mwani, kwa sababu kwenye kulima mwani kama nilivyozungumza hapo awali unalimwa baharini. Kwa hiyo unahitaji vitendea kazi kama viatu vile gumboot tunaita. Wanahitaji kofia kwa ajili ya kujikinga na mwanga ule wa jua au miale ile ya jua, na pia wanahitaji nyundo kwa sababu kilimo cha mwani wanatumia vigingi vile kugongelea baharini, kufunga kamba, na pia ndo wanafunga hizi mwani, huu mwani. Kwa hiyo walitoa kofia, walitoa kamba na pia walitoa na nyundo kwa ajili kama vitendea kazi. Kwa hiyo tunashukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi na pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani alitoa vifaa vya kulimia mwani au vitendea kazi vya kilimo cha mwani vyenye thamani ya shilingi milioni 3 ikiwemo kamba na taitai kwa wakulima wa mwani. Na pia tukapata ufadhili wa shirika la kimataifa la maendeleo UNDP kwa kushirikiana na Chuo cha Mipango Mwanza, ambao walitoa mafunzo ya takribani siku 7 kwa vitendo kwa wakulima, namna ya kufunga mwani kitaalam, namna ya kuongeza thamani mazao ya mwani kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Kabla ya kuwezeshwa na wawezeshaji tuliokuwa nao, tulikuwa tunalima kienyeji. Alikuwa hatuna elimu ya kutosha ya namna ya kulima mwani. Tunafanya kila mmoja anavyojua yeye. Changamoto tulikuwa nayo kuhusu vifaa. Na vifaa ambavyo tulikuwa tuna changamoto navyo ni kamba, taitai, gunboot za kuendea baharini, kwa sababu baharini kuna mambo mengi ya hasara hasara.
Mkuu wa mkoa akatuletea kamba pamoja na taitai. Hatutosheka na hapo, tukazidi kuwezeshwa tena, wakaja watu wa UNDP.
Moja ya changamoto iliyokuwa ikiwakabili wakulima hawa wa mwani ni namna ya kuongeza thamani ya zao hili, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa kaushio na mashine ya kusaga mwani. Shirika la UNDP likamaliza changamoto hii.
Waliweza kutoa kaushio la mwani kwa sababu mwanzo tulikuwa wakulima wanaanika mahali popote chini, kwa hiyo mwani ulioanikwa unakuwa hauna kiwango kile kinachotakiwa. Ingawa kaushio ni hatuwezi kusema limekidhi wakulima wote, lakini kwa kuanzia tunawashukuru sana UNDP kwa kupitia Chuo cha Mipango Mwanza, na pia tumepata mashine ya kusaga mwani. Kwa sasa hivi kwa kweli tunategemea tutapata mwani wenye kiwango, kwa sababu kwenye kuongeza thamani mazao ya mwani au kutengeneza bidhaa nyingine zinazotokana na mwani, by product au kitu cha muhimu ambacho tunakihitaji cha kwanza ni unga wa mwani. Na sisi kwa sababu sasa hivi tumeshapata mashine kwa upande wa halmashauri ya jiji la Tanga, kikundi kimojawapo kimepata mashine, tunategemea unga wa mwani sasa utakwenda kutengeneza unga wa mwani utakaozalishwa kwenye ile mashine utakwenda kutengeneza bidhaa nyingine nyingi sana ambazo zitakwenda kuwasaidia kiuchumi wakulima wa mwani, kwa sababu lengo hasa la kuwasaidia wakulima wa mwani ni kuwawezesha kiuchumi waweze kutoka walipokuwa na kusogea mbele zaidi. Tumekuwa pia tukitoa mafunzo ya namna ya kutumia mwani kwenye bidhaa mbalimbali ili kuboresha afya za wakazi wa halmashauri ya jiji la Tanga.
Mwanzoni tulikuwa tukishatoa baharini tunakausha kawaida. Kwanza alikuwa vianikio pia ndo kama hivyo, kaushio limekuja, alikuwa hatuna vianikio, yani hauanikwi vizuri, una tupwa tupwa tu chini, yani alikuwa haupo kimaridadi kiukweli. Umeona? Lakini sasa hivi kwa sababu ya kaushio utakuwa maridadi. Kwenye kusaga, mwanzo alikuwa tunasaga kwenye mashine zinazosaga viungio. Sio mashine za nafaka kama mahindi, alikuwa wenyewe hawakubali. Ila wale wa viungio, yani kama midalasini, viungio vile ndo walikuwa tunasaga mule. Na changamoto ya mule alikuwa tukisaga pale, kama umeenda kusagiwa mtu ana viungio vya chai, ukienda ukiingiza na mwani, mwani unatoka katika uhalisia wake wa mwani unakuwa kama viungio vya chai.
Watu wa UNDP ndio ambao wametuwezesha kupita maelezo na tunawashukuru. Watu wa UNDP walitupa mafunzo ya wiki moja, wakatupa nakula na kila kitu na mambo yote. Na alipomaliza hapo hawakutosheka tena, walirudi wakatupa ujuzi wa kufunga na kila kitu. Wakatupa mashine ya kusagia, wakatupa mashine la kukaushia, wakatupa na kamba vile vile za vikundi, karibuni vikundi 5 walitoa.
Changamoto kubwa kwa sasa kwa wakulima hawa inatajwa kuwa ni kutokuwepo kwa soko la uhakika kwa ajili ya mwani.
Changamoto ambazo wakulima wa mwani wanakutana nazo hapa halmashauri ya jiji la Tanga ni soko, kwa sababu wanauza bidhaa ambazo ni mwani ambao mkavu. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto ya kushuka kwa soko tangu mwaka 2022. Hapo awali mfano kama hapa halmashauri ya jiji la Tanga wanalima aina mbili za mwani, tuna mwani wa kotoni na spinosam. Na hapo awali mwani wa kotoni ulikuwa ukienda mpaka shilingi 2300 kilo, na mwani wa spinosam ulikuwa ukienda mpaka shilingi 1200 kwa kilo. Lakini bei ilishuka ghafla kwa spinosam mpaka shilingi 700 kwa kilo, na kotoni ikishuka mpaka shilingi 1700 kwa kilo. Kwa kweli hili lilikuwa ni pigo kwa wakulima, na ndio maana kwa upande wa halmashauri ya jiji kwa kushirikiana na hawa wadau UNDP tukaona ni vema wakulima sasa wapate elimu ya njia mbadala ya kuuza mazao yao, badala ya kuuza mwani ulio mkavu. Sasa wapewe mashine waweze kusaga mwani, wauze mwani kama unga, na pia unga uweze kuwasaidia kutengeneza bidhaa nyingine tofauti tofauti, na pia tuwape elimu ya kutengeneza bidhaa nyingine nyingi tu za mwani. Lakini bado kwa sababu soko lilishuka kuanzia duniani huko, wanasema soko la dunia bei ilishuka. Kwa hiyo maeneo mengi imekuwa ni changamoto. Lakini kwa upande wa halmashauri ya jiji, kwa kutatua hii changamoto tumeanza na kutoa elimu ili wakulima waweze kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kuliko kutegemea tu kuuza mwani mkavu kwa namna ambavyo bei imeshuka kwa sasa hivi.
Wito unatolewa hapa.
Wito wangu kwa wananchi, yoyote ambaye amekaa nyumbani hana shughuli yoyote ya kufanya, ateremke baharini aje alime mwani. Mwani ni kilimo kizuri, kina faida. Kwanza binafsi yangu mimi mwenyewe nimeziona, mimi kama mimi kabla ya watu wengine kiafya. Ninautumia mwani kwa kula, natengeneza mafuta, skrabu, unga, na pia katika maslahi ya pesa. Ukilima mwani, ukiuza unga wako, labda umesaga, umeuza mwani wako mkavu, unapata pesa za kujikimu kimaisha, sio sawa na kuomba au na kufanya kazi ambazo sio halali.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika na wataalam, inaonyesha kwamba una takribani madini 92 kati ya madini 102 ambayo miili yetu inahitaji, ikiwemo tuna iodine, ikiwa ina madini ya calcium ambayo wengi wetu tunayafahamu yanaongeza damu mwilini, ikiwa ina antioxidant, ina fibers au tunasema nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia katika mmeng'enyo mzuri wa chakula. Na pia wataalamu wanatuambia kwamba huu mmea unasaidia kuboresha afya ya moyo, na pia unasaidia katika kuondoa au kuweka sukari katika kiwango ambacho kinatakiwa, na unawaepusha watu na magonjwa ya kisukari.
Tamati ya makala hii iliyoangazia kilimo cha mwani katika jiji la Tanga. Mimi ni Kazwika Juma na mpiga picha ni Joseph Mwambega.